Mbona du? Yaani umepanua maeneo. Sio kaza tofautisha.
Ukishakuwa na eneo kubwa kama hili ndugu yangu, kwa nini usilifanyie kazi? Fresh ndugu yangu. Hata wewe kwako mbona maeneo makubwa bwana Kitola? Unapanua tu kule, imani inakuwa kubwa. Uwe na makazi mazuri ndugu yangu.
Ina shida kupanua. Muda ukifika itabidi nipanue.
Jitahidi, jitahidi. Kabisa kabisa. Jitahidi wewe hivyo bwana.
Nitajitahidi, yani lazima nipanue.
Alafu nimekumbuka kuna yule binti anaitwa Lazia. Mnamjua Lazia? Lazia, mnamjua Lazia?
Lazia mke wa mipawa yule.
Eh.
Na nani mkweli? Na
Lazia, mnamjua Lazia?
Lazia mke wa mipawa yule.
Eh. Yule yule.
Vidredi.
Sasa yule binti amenasa, ana wadudu.
Hawa watoto wa 2000 hawa ndo wanasambaza sana haya mambo. Kwa sababu kuna mshikaji mimi kaniambia yule demu ana masizoni, usimkubalie. Mimi nikamkataa. Labda nikwambie ukisikia season ujue ukimwi ana muendelezo. Wadudu na wadudu sasa hivi limekufa. Watoto 2000 wana tabu hawa. Sio wazuri, usiwakubalie hawa, unakufa vibaya. Oh, ungekuwe makini. Sawa, usiingie pekupeku. Lazima ngoma huo. Alafu unaenda. Mimi mwenyewe yani ingekuwa bila kusikia. Ah, Eliza ningepita naye. Ningepita naye ndugu yangu.
Mimi ushauri wangu tunapaswa kuangalia sana. Na huu ndo muda sahihi wa kufunga zipu.
Zip tena.
Zisikae wazi muda wote.
Bwana Jego, hilo haliwezekani. Unajua haliwezekani kwa vipi? Mimi nafikiria tuwatumie washauri wa afya.
Madokta.
Wale jamaa wakija hapa watatoa masuala ya afya, watashauri kila mtu. Mambo yatakuwa mazuri tu.
Wale sasa wakija hapa kijijini hapa. Sawa eh? Si wanafanya semina zao zile ndogo ndogo. Wanatafuta watu wenye masizoni. Sawa eh? Kwa kisha watu wenye season zao kisha tafuta kishapata wanadili nao hao. Sisi wengine ambao hatuna.
Ila kiukweli kijiji kinateketea. Basi sawa bwana, sisi tulikuja tukutembelee, tuangalie, tupige story mbili tatu.
La, kabisa kabisa.
Singoja tukuache bwana.
Nashukuru ndugu zangu, karibuni sana. Sio mnapotea.
Asante sana. Alafu baba, una kindama hata kimoja kidogo dogo.
Ndio matokeo wapi ndugu yangu bwana?
Usimpe. Yaani huyo ndama unayempa huyu ndio mahali ya kwenda kuchukulia mtoto wa 2000.
Baba ndo
Ndio lengo lake wewe, nini unampa ndama?
Bwana, baadaye sasa.
Haya.
Karibuni sana ndugu zangu.
Haina shida kaka.
Haya bwana.
Haya.
Derek mwanangu,
Naam.
kuna kitu nataka kukwambia.
Nakusikiliza mama, wewe niambie.
Unajua mke wako leo ni mchawi, anataka kukuua wewe.
Mke wangu mchawi?
Ndio.
Mama unanichanganya kidogo unaposema mke wangu mchawi. Mke wangu mimi nimekaa naye kwa muda mrefu namjua vizuri. Afu leo unaniambia mke wangu mchawi. Mama bwana, wewe unaongea kitu gani? Mimi sikuelewi.
Nimemuona kwa macho yangu.
Mama, mke wangu mimi sio mchawi. Yule mwanamke uliyosema ni muoe mimi yule Ndina na shangazi yake, wale ni wachawi. Na wanaogopeka katika kijiji hiki hapa.
Wewe umeonaje?
Sio nimewaona. Watu wanawazungumzia kijiji kizima hiki.
Sawa. Je, ukiambiwa mimi mamako mchawi utaamini uamini?
Siwezi nikaamini.
Sasa wale unaamini vipi kwa maneno ya watu?
Wale wanazungumziwa kila kona, ina maana ni magwiji wale walioshindikana. Watu wanaogopeka kabisa, mtu unamuona kabisa ni mchawi, wachawi wale.
Hapana, wale si wachawi. Ile ni mke wako ndio anayetaka kukuua wewe.
Mama, mke wangu mimi sio mchawi, nakuhakikishia.
Shauri yako mwenyewe, kama uniamini mimi mamako sawa. Haya bwana.
Barua sugu anachelewa kurudi sasa hivi eti kuna Pididi. Pididi ani Pididi mimi? Hivi wana akili kweli? Pombe ndo maisha yangu mimi. Nimejichagulia mwenyewe muda wote. Ni kama besnaso tu mpaka ndakufa. Mapenzi ya nini yataniumiza kichwa? Wacha nijikamulie my dear. Wacha nimwagilie moyo. Njoo hapa my wife, wewe ndo lazizi wa moyo wangu. Hapa ndo nyumbani kwangu na hiki ndo kitanda changu. Huyu ndo my wife, lazizi wa moyo wangu. Hatuachani mpaka kufa, forever, wazungu wanasema. Mimi na yeye tu. Naipenda sana pombe gambe.
Samahani Jessica. Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe kama hutojali.
Haya, nakusikiliza.
Mume wangu kanifukuza. Na amenifukuza kutokana na swala zima la mimi kuishi na mume wako. Ningekuomba samahani Jessica. Haya yote mimi sikujua kama atakuja kutokea huko. Naomba nisaidie Jessica.
Kumbuka Razia, mimi nilikwambia. Au sikukwambia?
Nakumbuka uliniambia kwamba niachane na mume wako Jessica. Lakini nilikuwa katika harakati hizo, lakini ndo mpaka sasa hivi nimefikia hatua hii Jessica, kufukuzwa nyumbani kwangu. Shida kubwa ni mmeo.
Mume wangu fani.
Na hapa nilipo Jessica, mimi ni mjamzito. Na hiyo mimba ni ya mume wako. Na kikubwa mimi silii kwa ajili ya hii mimba Jessica, hapana. Kikubwa mimi nalia kwa haya maambukizi nilokuwa nayo Jessica. Mimi nimeathirika Jessica. Na isitoshe maambukizi yote nimepata kwa mume wako. Na huko nyumbani mimi nishatimuliwa, sijui naenda wapi na naingilia wapi. Jessica, naomba nisaidie.
Sikiliza Razia, mimi cha kusaidia sina.
Wahenga walisema mwisho wa ubaya ni aibu. Aibu yenyewe ndio hii. Safari njema.
Sawa. Nashukuru hata kwa kunisikiliza.
Hapana, acha nimwachie Mungu Maulana, bila kujua kumbe dhamira yao. Na nani mkweli?
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Mbona kikao cha leo kimepoa sana? Nilitegemea kuona vikorodani vya mtoto hapa.
Mkuu, kazi ambayo ulitutuma ile imetupotezea muda. Ndio maana leo tuletena zawadi mkuu wangu.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Yaani nilijua tu kibonge mahele. Mtu mweusi kama njia ya kuzimu. Yaani kazi ndogo tu umeshindwa kuifanya.
Mkuu, tulivyoenda kule huyu mama anasaidiana na yule binti yake yule. Umeona, ndio maana tumefanya nini? Tumeshindwa.
Unaleta kigugumizi mbele yangu, sikia. Nikikutuma kazi kwa mara nyingine ukishindwa, utaleta titi la kushoto tutakaranga hapa tule.
Nisamee mkuu, nitatekeleza. Nisamee mkuu.
Na wewe mama mweusi sura mbaya kama mbwa, unashindaje kazi ndogo? Yani kazi ndogo kabisa.
Sawa mkuu, yule mtu ana kinga kubwa.
Kinga? Watu tumeona kinga kibao, watu hawazai. Ikawa kinga gani unaisemea wewe? Nyam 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 nyam. Nyam. Sasa tunakupa fursa ya mwisho. Wewe kazi hii ndio ilikuwa nyepesi sana kwako wewe. Umeshindwa kutekeleza. Sasa udugu wangu, hii ni fursa ya mwisho. Ukijichanganya tu tunakula supu asubuhi mapema.
Sawa mkuu.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Nyam.
Mume wangu, leo nataka nikupe ulinzi.
Nipe ulinzi?
Yes.
Ulinzi gani huo?
Sasa ndio uwe mpole ili ujue kile ninachoongea siku zote, nataka ujionee kwa macho. So, soma hapo Biblia hii maneno haya. Alafu pia mume wangu, inatakiwa uwe unamuomba Mungu kabla hujalala. Unasali kwanza kwa Mungu ili akulinde, akuepushie mabaya.
Sasa mke wangu mimi nakusali wapi na wapi?
Sio kusali wapi na wapi, kikubwa imani tu. Mungu ukimwomba hata maneno mawili tu, anakulinda, anakuepushia hata wachawi, majini wanaokuja kwa mabaya usiku.
Kwa hiyo sasa nisome wapi? Maana una maandishi mengi.
Soma kwanza mstari mmoja tu unatosha. Ukisoma huo hapo unakutosha sana kwa ulinzi.
Sawa, sawa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Basi hiki kitabu nitakiwa uwe nacho, usikiache. Ndio kitakuwa ulinzi wako. Pia nitakiwa tumuombe Mungu kwa pamoja, afu ndo tulale.
Sawa.
Fumba macho yako. Ee Mungu uliye mbinguni, utulinde usiku huu, utuepushie balaa zote, tuzingire mfalme, tuepushie majini, wachawi, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tulale.
Nakwambia kwa mamako sio mtu mzuri, nadhani umejionea mwenyewe.
Mama. Simama huyu mamangu. Ina maana mamangu wewe ni mchawi. Mama ndo akunifanyia hivi? Ina maana mke wangu ulichokuwa unazungumza ni cha ukweli.
Si ulikuwa uniamini?
Na maana mamangu ni mchawi. Kumbe ni mshirikina. Siamini kabisa yani. Mke wangu, naomba nisamehe sana. Nilihisi unanidanganya.
Mimi nilishakusamehe kwa sababu nilijua hujui chochote.
Kumbe dhamira yao kumkataa wangu mchumba, wanataka nipawa kwao. Nimegundua kumbe dhamira yao kumkataa wangu mwenza, wanataka nipawa kwao. Na nani mkweli? Na nani mkweli? Na penzi wangu misha kosana naye, nikimwona wako siwezani naye, nikicheki wazazi asakatai, nimeshindwa, nimeshindwa.